Very short time, kwa sababu wenye wako hapa ni vijana na hii ni mkutano ya vijana. But I want to make it clear to the whole nation. Kijana wa ODM ni tofauti na kijana mwenye ako nje, kwa sababu vijana wa ODM ni watu wanajielewa. Niongee nisiongee?
Ongea.
Vijana wa ODM wako na structures, na vijana wa ODM ni watu wenye they know the structures of the party. So mtu mwenye anafikiria atakuja kucheza na watu wa vijana wa ODM, hawa wote ni watu wa youth leader wao mwenye anaitwa Oburu
Oginga.
Si ni youth kama nyinyi? Si ni youth kama nyinyi? Hakuna structure yoyote yenye inaweza kuwa na nguvu kuliko nguvu ya hawa vijana. Nguvu yote na power yote iko kwa hawa vijana. And I want to say, hold the strength. Take the wisdom of these leaders here. Tuweke pamoja, tuendeleze chama na walai to support Dr. William Ruto. Naye uliza kwa uvumilivu mwingi kama mama, nikiongea na vijana wangu, most of you are the age of my children. Tuongee na hawa vijana wenye wako nyuma yenu, wasichome mashule. Ama nimekosea vijana?
Hapana.
Nishakosea mtu? Tushikilie hawa leaders wetu. Mimi kazi yetu kama mjumbe wa Rangwe ni kushikilia chairman, national chairman, na kuenzi hiyo kazi Mungu amempatia, kuenzi party leader yetu, kuenzi Okeka Ruoth. No kang'e ni Okeka Ruoth wuodwa to kara be ng'ama lich ahinya kama ne kaka idongori bwana. Donge asewacho nyako ni donge betie tie maber gi gavanande
Amen.
to wakelo kwe. We mondo anyisue gimoro. Chama iko imara
Hapa Busia.
na Simba ni mmoja Kenya nzima na ni deputy party leader. Kama unataka kuwa specific, sema Arati.
Arati.
Kuna kitu itaharibika hapo. Vijana, you have space in leadership. You are not leaders of tomorrow. You are leaders of now, now, now where you are. Give direction where you come from. Because God has ordained you with youthful leadership. What you are able to give as a young person, I cannot give at my age. And I need you and you need me. Sawa sawa.
Yes.
So Mungu abless vijana wote.
Amen.
Mungu abless watoto wangu wote.
Amen.
Mungu abless na awabless mpaka watu washangae.
Amen.
ODM.
Tuko tayari.
Tuko tayari na tunataka power.
Tunataka power. Asante.
Asanteni.
Thank you, Muhesh.
Nyinyi nyote asanteni, jambo litamfikia. La pili, alinieleza ya kwamba kukiwa na shida, na hii inaendea gavana wetu, Governor Paul Otuoma, you have spoken like a leader and I loved every word that you shared. You are a true leader. How I wish governors tutarekebisha sheria, governor mzuri kama Otuoma aende 4 term. Hiyo mimi naenda kufanya. Simba 6 term, Otuoma 4, mimi milele. Hiyo ndio ingefaa, si ndio? So alinieleza ya kwamba kukiwa na shida yoyote, without getting into specifics, He is more than willing to convene all the leaders here na washikadau wote wa Busia County tuweze kutatua kama kutakuwa na shida yoyote, kwa sababu Kenya mzima kutoka Lake Omo huko Turkana mpaka Taita na kwingine sijui vizuri, najua tu Busia mpaka Lungalunga. Ile county imeandikisha watu wengi zaidi Kenya mzima ni hapa Busia. So ni dhihirisho ya kuwa mnapenda chama. So hawezi kubali kama party leader chama chake anachokipenda sana kiweze kuharibika hapa Busia. So he's ready and more than willing to convene a meeting with all the leaders together with all the stakeholders to ensure that our party, as strong as it is, continues to be stronger. Ya mwisho, wacha niongee Kiingereza sababu naona vyombo vya habari hapa. In Luo we call them Jofwambo gi Ketho. As a party, ODM, we made a very serious concession not to have our presidential candidate next year. We have always had, from the creation of ODM party in the year 2005, we have always had a presidential candidate. No, I'm being corrected here. I'm being corrected here. I'm being corrected here that we have.
Yes.
But we have always had Baba as our presidential candidate until his soul rest in peace. He died last year. But even as we enter into negotiations with other political parties, more so UDA, we want them to understand that any negotiation must be on equal basis. It will be on a 50-50 sharing formula. No party will be inferior to the other. And that must come out very clearly. And as we move into 2027, we as a political party, we ask for utmost good faith. That means we have to put all our cards on the table. And whoever will negotiate with some cards beneath the table, we will not accept. But we believe in the leadership of President William Ruto, because for the first time, we have seen resources being shared equitably across the country. We have seen leaders who do not pay attention to other areas. Wanachukua rasilimali ya Kenya wanapeleka tu kwao. For the first time we are seeing a president ambaye ikiingia mambo ya housing iko kila mahali, barabara kila mahali, sitima kila mahali. All the resources are being cascaded downwards to all the regions where we come from. That is the reason why Baba chose, very deliberately so, to work in tandem with President William Ruto. And we are going to support him. Two term. Two term. Wacha nione two term ya kila mtu. All right, asanteni sana. May God bless you. Thank you.
Thank you. North of Limpopo and south of Sahara. Hiyo ndio chama, lakini Busia ina win. I want also to say that tuko hapa Western na magwiji ambao wanaweza simama kama presidential candidates. Tuko na CS Oparanya, Otuoma ako hapa, my governor Wanjala, kila mtu ambaye anaweza. The portal is still open. Narudi nyumbani namuita mheshimiwa wetu mpendwa kutoka Budalangi,